Unajua kuna mtu anasema najua mimi nikifunga nasikiaga njaa sana.
You know, there are people who are saying, when I fast, I feel hungry.
Naomba leo apostle tuombee tusisikie njaa.
Apostle should pray for us not to feel hungry.
Usiposikia njaa huko sio kufunga.
If you are not feeling hungry, it doesn't mean that you're fasted.
Kuna watu leo umekuja nikuombee usisikie njaa kabisa.
There are people today you came for me to pray for you not to feel hungry.
Na nikisema niwaombee hivyo wengi watasimama.
And if I say I should pray like that, men will stand.
Lakini maana ya kufunga ni nini?
But what's the meaning of fasting?
Bible inasema Yesu aliona njaa.
And the Bible says, and Jesus was hungry.
Lazima ushinde jaribu la chakula.
You must overcome the temptation of food.
Hello?
Hello.
Hebu sema chakula.
Say food.
Unapomuona Esau na unapoona Yakobo katika nchi ya Israeli, Yakobo yupo.
When you see Esau and you see Jacob, in the land of Israel, there is Jacob.
Esau unamsikia huko,
Esau, you hear him far away.
hana jina tena, hana uwezo ule ambao ulikuwa nao alipokuwa zaliwa,
He doesn't have a name anymore. He doesn't have the ability that he had when he was born.
kwa sababu Yakobo alipokuwa amezaliwa baraka zilionekana ni za Esau.
Because Jacob, when he was born, and the blessings were seen to be of Esau.
Na leo hii tunapozungumza, zile sifa na ukuu alionao Israeli
And today as we speak, those praise and the greatness that Israel has, they were of Esau.
za Esau, kwa nini zilihama?
Why they were shifted?
Kitu kidogo alishindwa kutiisha chakula.
A very small thing he failed to subdue food.